Athmanu wa aghla ma tamliku al-ummatu hum shababuha, kitu cha thamani zaidi na kitu kilichokuwa ghali zaidi ambacho kinamilikiwa na umma ni vijana wake. Hiki ndiyo kitu ambacho kina thamani zaidi katika huu umma. Idha qawiya shababu fal ummatu qawiyatun, vijana watakapokuwa wana nguvu, basi ummati Muhammadi pia utakuwa una nguvu. Simaanishi ya kwamba nguvu hii ambayo naizungumzia, vijana hawa wakaingie gym, wakabebe vyuma, wavimbishe mili yao, eti umma ndo utakuwa una vijana wenye nguvu. Hapana, simaanishi hivyo. Namaanisha ni vijana ambao wanajitambua na kujielewa wao ni kina nani, na wajue ya kwamba umma huu unawahitaji katika maisha yao. Idha qawiya shababu fal ummatu qawiyatun, vijana watakapokuwa ni wenye nguvu, basi na umma vile vile utakuwa ni wenye nguvu. Wa idha dha'ufa shababu fal ummatu dha'ifatun, na hawa vijana pindi watakapokuwa ni madhaifu, hawajielewi, hawajitambui, hawaelewi wanatoka wapi, wanakwenda wapi, na huu umma unawahitaji kwa kiasi gani, basi vijana hawa watakuwa ni vijana dhaifu, hawana thamani yoyote katika ummati Muhammad. Wa idha kana ihtimamu shababina bilghinai wal alaqati ma'a nisai, na itakapokuwa vijana wetu hamu yao, malengo yao ni kuwa ni vijana ambao kwamba wanashughulika na miziki hii ambayo ipo na kumiliki wanawake mbalimbali kama tunavyoona kwa baadhi ya vijana, fal ummatu fil hadidi wal hawiyati, umma huu utakuwa ni umma wa watu ambao kwamba waliokuwa chini ya watu waliokuwa chini, tena ni umma ambao wakwenda kupambana na moto wa Hawiya. Wa idha kana ihtimamuhum bilqurani wassunnati, na pindi vijana hawa watakapokuwa hamu yao na malengo yao ni Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waliltizami bil adabi shar'iyyati wal akhlaqi samiya, na kuweza kupambana na kujilazimisha kuwa kwenye tabia ambazo ni za kisheria na tabia ambazo kwamba za juu kabisa, fa ummatuna fil qimmati warif'ati min ad-darajat, umma huu wa Kiislamu utakuwa na thamani zaidi na utakuwa ni umma ambao una daraja zaidi amama Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, kuntum khaira umma, mumekuwa nyinyi ni umma bora. Enyi ummati Muhammad, nyinyi mumekuwa ni umma bora. Ukhrijat linnas, umma ambao umetolewa katika watu. Ta'muruna bil ma'rufi, ni umma ambao mnaamrisha mema. Watanhauna 'anil munkari, na mnayakataza yale maovu. Watu'minuna billah, na ni umma ambao unamwamini Allah jalla fi'ula. Ili umma uwe bora, ni umma ambao unatakiwa uwe unaamrisha mema na kuyakataza yale maovu na machafu na kumwamini Allah jalla fi'ula. Suratu Al Imran aya nambari 110.